Tukirudi katika hoja ya kijana huu, sisi tunasema katika suala hili kuna mambo ya kuweka sawa. Kwanza, inafahamika kuwa tumehimizwa kufanya kwa wingi kuleta adhkari na dua kwa kila hali. Huu ni msingi umekuja kwa dalili ya ujumla, hilo linafahamika. Kadhalika, hata kama mtu ana adhkari anaileta kwa itlaq au dua ambazo anapenda mwenyewe kuzisoma zinazonasibiana naye, jambo hili pia linaruhusiwa. Akaleta mtu adhkari zake kwa itlaq au dua ambazo mwenyewe anapenda kufanya hivyo kwa vile zinavyonasibiana naye na mambo yake, jambo hili linaruhusiwa. Imekuja katika hadithi, idha qa'adtum fi kulli rak'ataini faqulu at-tahiyatu lillahi, mpaka mwisho Mtume akasema thumma liyatakhayyar ahadukum min ad-du'a'i a'jabahu ilayhi falyad'u bihi rabbahu azza wa jalla, kisha achague mmoja wenu katika dua aliyoipenda na amuombe Mola wake mtukufu kwa dua hiyo. Tuendelea mbele. Vile vile kuna nyakati ambazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza watu wafanye adhkari katika nyakati hizo, na mtu akidumu kufanya hivyo katika nyakati hizo basi haambiwi kuwa amefanya bid'a. Miongoni mwa nyakati hizo zilizohimizwa na tukatajiwa ubora wake ni baada ya swala ya alfajiri mpaka litakapochomoza jua. Pale katika hadithi ya Anas, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man salla alghadata fi jama'atin thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shamsu thumma salla rak'atayn kanat lahu ka'ajri hajjatin wa umratin. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tammatin tammatin tamma. Atakayeswali swala alfajiri kwa jamaa kisha akamdhukuru Allah mpaka likachomoza jua, kisha akaswali rakaa mbili, yani baada ya kuondoka ule wakati wa makatazo ya kuswali akaswali rakaa mbili, atapata ujira kama ujira wa kufanya haji na umra. Kisha Mtume akasema kamili kamili kamili. Huu ni wakati ambao kuna andiko la mahimizo la kufanya adhkar, na ndiyo maana salaf wema waliotangulia walichukia mtu kulala baada ya swala alfajiri kabla jua halijachomoza, kwa sababu huu ni wakati wa adhkari, ni wakati wa ghanima, ni wakati wa baraka, ni wakati wa kugaiwa riziki. Na miongoni mwa maneno yanayosemwa tunayoyanukuu, tunamnukuu Sheikh Al-Imam Ibn Qayyim aliposema, wa min al-makruhi indahum an-nawmu ba'da salati as-subhi wa tulu'i ash-shams fa innahu waqtu ghanima. Na katika yanayokatazwa mbele zao salaf ni kulala baina ya swala ya asubuhi na kuchomoza jua, kwa sababu huu ni wakati wa ghanima. Sasa mtu kutumia wakati huu kuleta adhkari ni mahala pake. Maana nimemsikia kwa jinsi alivyozungumza kuhusu wakati huu, ni kama vile jambo hili halielewi, pale alipotaja ile kauli yake ya pili na kusisitiza kwamba angalia, Sheikhul Islam bin Taymiyyah amechagua muda baada ya swala alfajiri, hapa anautumia muda mpaka kabla ya kuchomoza jua. Lakini pia mtu akitumia wakati mwingine labda kabla alfajiri akaamua kuleta adhkari kwa itlaq, jambo hilo limeruhusiwa kwa kuzingatia yale yale, asije akaweka hilo jambo sifa, idadi au sehemu ikaletesha dhana kwamba hayo ndio makusudio ya sheria na kwamba kufanya hivyo kuna ujira mkubwa. Lakini mtu kuchagua muda tu, jambo hilo halina shida yoyote. Kadhalika kuhusisha jambo hili kwa idadi maalumu au sehemu maalumu au wakati maalumu au kipambo maalumu bila ya dalili ya kisheria, ukaifanya kama ni sunna iliyothibiti kiasi cha kuleta dhana kwamba hivyo unavyofanya ndiyo makusudio ya sheria, jambo hili halifai. Tofauti na anavyofanya mtu wakati mwingine ahyanan, hapa mnielewe vizuri, tofauti na anavyofanya mtu wakati mwingine akaleta adhkari au dua mahsusi kwa ajili ya nafsi yake, hili linaruhusiwa. Wakati mwingine mtu akaleta adhkari au dua maalumu Kwa wakati wake, pasi na kulifanya jambo hilo kuwa ni sunna iliyowekwa na sheria. Jambo hili linaruhusiwa. Mmenielewa eh? Naendelea mbele tena. Vile vile baadhi ya wanavyuoni wa Kiislamu wa Ahlusunna wal Jamaa wanaeleza kuwa mlango wa ruqya na tiba ni mlango mpana na unategemea uzoefu wa mtu na kile kinachomletea matokeo au manufaa. Kwa hiyo kuna suala jingine la kujitibu. Suala hili pia wanawachuoni wanalieleza. Kwa hiyo mtu aliyetaka kumnukuu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika jambo hili au wanawavyuoni wengine, kiuadilifu alitakiwa alizungumze suala hili ambalo wanawazuoni wanalieleza. Wanatofautisha baina ya adhkari ambazo ni tauqif na baina ya ruqya au kujitibu. Nisikilizeni kwa makini, kwa sababu kujitibu iwe ni kwa mitishamba au kwa njia nyingine au kwa Qur'ani, Qur'ani ambayo ni tiba mujarrab, mara nyingi utafiti na uzoefu ndio hutumika zaidi, kwamba dawa hii ni kinywa labda mililita kadhaa asubuhi na jioni, basi huwa ni sababu ya kupata nafuu. Hili jambo linakuwa sawa kutokana na uzoefu, au mtu akisoma aya fulani, kwa sababu Qur'ani yote ni dawa, kwa idadi fulani, kutokana na maradhi fulani, akaona ina manufaa kwake jambo hilo. Jambo hili halina ubaya hata kama hakuna dalili ya kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni mlango wa kujitibu, na baadhi ya wanawavyuoni wanaeleza kwa mlango wa kujitibu ni mpana, na ndiyo maana utakuta wale watu wanaofanyia ruqya watu wengine kusoma aya za Qur'ani, kusoma aya nyingi tu, inapokuwa aya fulani inamuathiri zaidi yule mgonjwa huirudia na wanapata manufaa. Kwa hiyo wewe binafsi unaposoma aya fulani ukaona ina taathira, inakuletea unafuu, labda kuna jekejeke la nafsi linaondoka, au kuna dhikri fulani ukisoma kuna jekejeke la nafsi linaondoka, katika hali ya kujitibu na ruqya, jambo hili baadhi ya wanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wamelifungua, na ndiyo maana Ibn al-Qayyim akasema wa min tajribati salikina allati jarrabuha fa alfauha sahihatan, katika uzoefu experience ya watu wanaopita njia kuelekea kwa Allah, watu wema ambao wamejaribu na wakaona ni sahihi.